We thank you, Jesus. We glorify your name. We worship you, Lord, because you are worthy to be praised, O Lord. This is the time, Jesus, that we want to hear your word at this night. We thank you, Lord, because you knew this day before and you knew that we will be here today. We honor your name. We glorify your name. We thank you because you sent Holy Spirit to help us and to teach us and to remind us what we don't remember. We thank you, Jesus, because you are always there for our lives and for our soul and our spirits. In Jesus' name, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine ambao tunataka kulisikiliza neno la Bwana usiku wa leo katika maombi haya na katika kipindi hichi, katika fellowship hii. So nataka tuzungumze kidogo kwa ajili ya kuendelea kutiana moyo na kuendelea kuyaelewa maneno ya Mungu. Na nitazungumza kwa muda mfupi ili tuendelee na maombi yetu kama tunavyofanya kila wiki. Kitu ambacho nataka nizungumze ni kwamba kuna maswali mengi yamekuwa yakiulizwa na yanakosa majibu, na watu wanajiuliza maswali wao wenyewe kuhusiana na Mungu, kwamba je, Mungu anahusika na mazuri peke yake ama anahusika na mabaya? So hili ni jambo ambalo limekanganya watu wengi sana. Mungu anahusika na uzuri, Mungu anahusika na ubaya. Ayubu anakuambia, je, tupate wema tu peke yake kwa Mungu wala sio uovu? So inamaanisha according to Ayubu, according to Job, kwa Mungu kunatoka mambo mazuri na kwa Mungu huyo huyo kunatoka mambo mabaya. Yaani kunatoka wema na uovu. Na manabii wengine wengi sana katika Biblia unakuta anasema kwamba Mungu akakasirika akaua watu. Mungu akakasirika akaadhibu watu. So mimi ninahubiri upendo wa Mungu, ninahubiri upendo wa Mungu kwa sababu upendo ndo kila kitu. Yaani katika sheria zote 10 ukiunganisha ukijumlisha zinakuwa 613 zote. Akazikusanya Yesu akaziweka into two. Na hizo into two, it is one, only one, love. So I preach the love of God. Sasa tunajiuliza huyu Mungu, nimekuwa nikijiuliza mara nyingi, unajua imekuwa ikichanganya sana. Tumeona uovu mwingi uliotendeka katika Agano la Kale ambalo ni Mungu amehusika. Kwa mfano ukiangalia, nimesoma katika Wafalme, the Second King, I think it is 14. Kuna nabii kijana alitumwa na Mungu aende mahali akapeleke ujumbe katika kanisa fulani. Sasa kwenda katika lile kanisa ama lile eneo, alipofika pale akatoa ule ujumbe. Wakati yule mfalme alitaka kumkaripia ama kumuonya ama kumzuia, akanyosha mkono wake kumuonya, huo mkono ukaganda. Nafikiri watu mnakumbuka, ukakwama hivi hivi mpaka yule nabii alivyomwombea mkono ukarudi. Sasa Mungu alimpa maagizo yule nabii kwamba ukifika kule, make sure ukishatoa ujumbe usipitie kwenye mji wowote wala usiungane na mtu yoyote mpaka utakaporudi. And when you are going back, don't go using the same way that you came with, ama you came using it. So yule nabii alipofika akatoa ujumbe, wakati anaondoka akifuata yale maagizo aliyopewa, nabii mzee, alikuwepo nabii mzee, an old prophet, akamwambia, Bwana ameniambia kwamba njoo kwangu ule unywe, mimi ni nabii kama wewe. So yule mtu akajua kwa sababu Mungu amesema na nabii wake na ni mzee kuliko mimi, akaenda akala. Baada ya kula na kunywa, Mungu ameandaa simba barabarani.
Akamwambia vizuri tena, the same same prophet anamwambia kwa sababu Mungu alikuzuia ukakataa, so ameweka kifo tayari mbele yako. So yule mtu anaenda anakufa, nabii anaenda anauawa, anatafunwa na simba. Kwa nini? Kwa sababu nabii amemwambia njoo ule kwangu. So nikaanza kuangalia huyu Mungu, mbona yeye anazuia watu usiue, mbona yeye anaua? So hapo mimi ndio nilianza kujiuliza maswali na nikaanza kusoma Biblia vizuri mwenyewe bila kusomewa. Nikijiuliza maswali, God is a killer. God is killing. At the same time, he's saying he is love. That God is love. How can we put these things together? Death and love. Yani, acha, unajua you can sacrifice for love, you can die. No, I don't mean that. What I mean is, I love you, at the same time I'm planning to kill you. So that's what made me start to think in another way, to think about God. Huyu Mungu amesema katika amri usiue. Yani God is saying don't kill, do not kill. The same same God kills. So nimeanza kujiuliza maswali mengi kuhusiana na Mungu. Mungu akaangamiza watu kupitia David. Kwamba Mungu akawaangamiza watu kupitia David. Leo hii ukiua hata mtu mmoja, yani ni shida tupu, yani hatukuelewi. Kwanza hata dini haikutambui. Lakini angalia David ameua watu maelfu na maelfu, bado Mungu anamuita mtumishi wake. So nikaanza kuangalia, kwani huyu Mungu wa Old Testament, is it the same God in New Testament? By then mpaka leo tunajua Mungu ni kama zamani alikuwaga powerful God, but today ni kama Mungu kidogo he is very weak. Kwa nini? Kwa sababu zamani tunajua alikuwa akikasirika, milima ina yumba yumba, miti inamwagika. The same God, kuna prophet Elisha alikuwa na kipara, alipita mahali watoto wakamuona wakaanza kumcheka. Kumcheka, kumcheka, Mungu analeta dubu, anaua watoto. Yaani mtu wa kawaida hawezi kuua watoto. Wakinicheka mimi nitaelewa, nitasema hawa ni watoto. Hata kama ni jambazi wamemcheka, jambazi ataona hawa ni watoto, atachana nao, ataenda. Lakini Mungu anaonekana ni muovu kuliko hata jambazi. So hivyo ndivyo tunamuona Mungu kwamba God is very evil than a person. Sasa hebu tujiulize, unajua tunajua kabisa kila mhubiri anahubiri anasema Bwana akaua, mpaka manabii siku hizi anasema ukinikasirisha nitaagiza kifo na Mungu ataleta kifo kwa ajili yako na familia yako. Mwingine akasema niheshimu mimi, maana usiponiheshimu Mungu atakuangamiza wewe na familia yako yote. God will cause trouble in all your family. The same God that we serve when we are saying God is a loving father, is kind. Kwamba Mungu yani ana tabia nzuri, lakini tumemchukua ana picha nyingine ya kuangamiza, akikasirika anaua. Yani mpaka alafu yeye mwenyewe anasema ukikasirika usitende dhambi. Lakini sasa mbona huyu Mungu yeye akikasirika, mbona anatenda dhambi? Kwa sababu kuua ni dhambi. Kama Mungu anaua, basi Mungu naye anatenda dhambi. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hilo, lakini watu wanaona ni kawaida tu. Other people don't even bother. God giveth, God taketh. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Ina maana Bwana ameua. Ukimkasirisha Mungu anakupiga na roho ya umaskini mpaka roho ya kifo inatoka kwa Mungu. Alafu tujiulize, nimekuwa nikijiuliza pia, huyu Mungu anasema yeye analeta uzima, yeye ana save, anaokoa. Mbona kifo bado kinatoka kwake? Mbona mauti inatoka kwake? So mimi nikwambie mpendwa, chanzo cha kifo mama yake ni dhambi. Kwa sababu ile dhambi ikikomaa inazaa mauti. So mauti ni mtoto wa dhambi. So kama mauti inatoka kwa Mungu na dhambi inatoka kwa Mungu.
Sasa kama dhambi inatoka kwa Mungu, basi Mungu naye ni mtenda dhambi. Yaani kuna maswali ambayo lazima tujiulize pasipo kukaa kupigapiga chenga na kusema potelea mbali. Sasa unamwabuduje Mungu ambaye bado yeye ndio anaua, yeye ndio ana kifo na dhambi inatoka kwake? Kuna mtu mmoja katika Agano la Kale alisema pepo mchafu kutoka kwa Bwana. Yaani hebu angalia wanadamu ambavyo tumemchukulia Mungu na kumweka katika picha, tumemweka katika mabano, tumemtangaza Mungu katika sura ya tofauti ambayo hana. Na katika Agano la Kale ndio uovu mwingi zaidi ambao tunaona Mungu anaufanya. Ndio maana Mungu akaona, akachukuliana na mtu akasema, zamani Mungu alijifanya haoni. So Mungu akaja mwenyewe kupitia Kristo kuja kutueleza mambo yake kwamba mimi siko hivyo mnavyonichukulia. Lakini watu tumeshindwa kumwamini Mungu, bado tunamwamini Moses na Elijah na Job na manabii wote. Yaani mpaka Mungu anashuka katika mlima anatuambia sisi kwamba don't listen to Prophet Elijah, don't listen to Prophet Moses, but listen to Jesus. But bado hatutaki kumsikiliza Yesu, bado tunasikiliza manabii. Yaani ni rahisi kumsikiliza mtu kuliko Mungu. Kwamba kwa sababu Mungu aliposema, mwanadamu aliposema Mungu anaua, Yesu akaja akasema Mungu haui, bado tunawaamini wanadamu kuliko Yesu. Wakorintho wa pili anasema hivi, Yesu yule Mungu alikuwa ndani ya Kristo akikupatanisha wewe na nafsi yake. Lakini hatutaki kabisa kumwamini Kristo kwamba Mungu alikuwa ndani yake. Sasa anachokifanya Mungu tumwamini ndivyo alivyo, but tulikataa, tukaendelea kuamini manabii pamoja na wanadamu wa kawaida. Sasa saa hizi picha tulionayo ni kwamba mwanadamu ni mwema kuliko Mungu. Mungu akasema mwanadamu ni muovu, lakini sisi tunasema Mungu ni muovu kuliko mwanadamu, kwa sababu hakuna vile mimi mtoto wangu atanikosea nimuue. Mwanadamu, yani mtoto wako akosee, mtoto wako umezaa akukosee umuue. Mtoto wako umezaa akukosee umpatie adabu yani ya kilema, yani umfanye kuwa kilema. Your son is maybe is against you or has done something wrong to you. Then you are planning an accident that will make him lose all the legs. That's how the preachers preach about God. So we don't preach the good news of God, but we preach the sad, the bad news of God. And the gospel is good news, not bad news. Ngoja niwaambie wahubiri, ukiona unahubiri injili alafu mtenda dhambi haifurahii, they are feeling sad, know that you are not preaching the gospel. Alafu injili inahubiriwa nani? Injili ni kwa ajili ya mwenye dhambi, sio mwenye haki. Hapo ndipo watu mnashindwa, mnachanganya mafaili. The gospel is for evil people. The gospel is for the sinners, not for the righteous one. So sisi tumejazana makanisani tukihubiri, tunasema tunahubiri injili. Sasa kama mtu huyu ameshaokoka, unamhubiria injili gani? Injili ni kwa ajili ya mwenye dhambi. Ndio maana Yesu alimeet the evil people. Alikuwa na spend time na evil people. But sisi tukijua tu huyu ni mtenda dhambi, tunamwepa, hatutaki hata kumkaribia, hata geti la kanisani hawezi kuvuka. Na I'm the evil one than that. Mimi nina uovu kuliko yeye. Lakini kwa sababu mtu nimesikia tu harufu ya pombe, siwezi mruhusu avuke geti kuja kanisani. Lakini Yesu anasema acheni wenye mizigo waje. So kama kanisani kungekuwa kwa watu, kwa Mungu, kwa Yesu, basi wangekuja watu wa aina zote kanisani, wapewe injili, warudi nyumbani wamebadilika. Lakini haturuhusu mtu kuingia kanisani hata akiwa t-shirt yake imechanika, hata hiyo sketi ikiwa imevuka goti, hatumruhusu kuingia kupata maneno ya uzima. So nasikitika kwamba sasa injili imebaki nje ya kanisa, sio ndani. Tumalizie kwa kusoma Mathayo 7:12. Inasema hivi, basi 11, 7:11, Matthew 7:11 says, if ye then being evil know how to give good gifts unto your children, How much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him? Hapa Mungu anasema hivi, hapa huyu jamaa anasema hivi, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao amri au wamwombao? Inamaanisha kwamba mwanadamu ni mwenye dhambi. Mwanadamu ni muovu. Na uovu wote unaofanyika katika dunia ni mwanadamu, sio mnyama. Ngoja nikwambie, Mungu ndio anafanya mwanadamu kuwa rafiki. Yaani ni Mungu. Mungu anaoperate kwa kila mtu. Uwe Mkristian, uwe Muslim, uwe Catholic, uwe sijui Adventist, uwe nani, ni God anaoperate ndani yako, sababu he's the one who own your spirit and your soul and also your body. So ukitoa Mungu mbali na mwanadamu, mwanadamu ni mnyama mkali sana kuliko mnyama yoyote wa mwituni. So tumemchora Mungu upendo wake kuja katika upendo wa mwanadamu. Hebu angalia mwanadamu alivyo evil. Umewahi kuona mnyama, labda simba yuko hapa na simba mwenzake wa kike, alafu simba wa kike ameenda pale, simba ndio mkali, si ndio, kwenye pori. Ameenda pale amekutana na simba mwingine, wakashiriki, ehe. Alafu simba huyu akatoka kwenda kumuua yule simba. Haijatokea. Lakini mwanadamu, mke wangu ametoka ameenda pale, amecheat, ninamuua mimi mwanadamu, namuua. Lakini mnyama hafanyi hivyo. So mwanadamu ni ana uovu kuliko kitu chochote kile. Ndio maana Yesu akaja kukuondolea uovu wako, maana uovu ulikuwa mwingi duniani. Sasa anasema hivi, kama wewe mwanadamu unaweza kuwa muovu alafu unampatia mtoto wako kitu kizuri, sasa je yeye? Lakini tumebadilisha tukaona Mungu ndio muovu, kwamba kama Mungu basi angekuwa mwema asingeniua, asingeua watoto wake, asingeruhusu shetani awachukue. Lakini leo tunasema uovu unapokuja Mungu anaruhusu. Yaani Mungu anamruhusu shetani aingie katika ufalme wake, anitoe nje, aje anitese. Huyo ni Mungu wa namna gani tunamwabudu? Kama Mungu ako namna hiyo, afadhali nisimwabudu. Ni afadhali nimwabudu. Unajua tumemfanya shetani akawa mwenye msimamo kuliko Mungu. Mungu amesema he never change. Ana sura moja, ana upendo, lakini sisi tumemuonyesha kwamba shetani ndio mtu asiyebadilika kwa sababu yeye si ni giza peke yake. Lakini Mungu tumemchanganya, kidogo ana nuru, kidogo ana giza kidogo, kidogo anacheka, kidogo anakasirika, kidogo anakuambia pole, kidogo anakuangamiza. So tumemfanya Mungu kuwa ni mtu haeleweki, hana msimamo, hajui ni nini anafanya. Mpaka watu tumeanza kuambizana, mkumbushe Mungu kwamba Mungu anasahau. Unaona picha tulionayo ya Mungu kwamba mwambie, mkazanie, usimwache. Ina maana Mungu ana kiburi mpaka umlazimishe ndio afanye kitu. Yaani hajui. Mpaka anakuambia Mungu, muonyeshe Mungu kwamba unampenda. Yaani God doesn't know if you love him mpaka umuonyeshe. Hebu angalia picha ambayo tunayo ya Mungu. Yaani tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Kwamba huyu Mungu hajui. Ndio maana nilivyowaambia story Anania na Safira, Petro anasema umemdanganya Mungu. So kulingana na Petro, kumbe Mungu anaweza kudanganywa. Sasa kama Mungu mimi naweza kumdanganya, basi hajui hata nikificha asilimia za kiwanja hawezi jua, kwa sababu anadanganywa. So mwanadamu ni mwanadamu na Mungu ni Mungu. Mwanadamu hatawahi kuwa Mungu na Mungu hatawahi kuwa mwanadamu. Nilikuwa nafikiria tukimalizia kwamba kama mimi ningekuwa Mungu alafu watoto wangu wananihubiri kule nje vitu ambavyo mimi sifanyi ama siko, si ningekuwa niliwaua nikawamaliza. Lakini angalia Mungu, manabii wamehubiri Mungu ana sura mbaya, Mungu ana hasira, Mungu anaua. Yaani Mungu anasema msiue na hasira, msamee mara 70, lakini yeye hasamei, anaua. Alafu Mungu anawaangalia na Mungu anawainspire waendelee, kwa sababu alijua anamtuma Yesu kuja kuwaonyesha picha. Tumeshindwa kumwamini Yesu. So tunamchukulia Mungu ni muovu kuliko mwanadamu. So kwa hiki kifungu tunabadilisha, tunasema ikiwa wewe Mungu ni muovu, unaweza kuwapa watoto wako magonjwa, unaweza kuwapa watoto wako kifo, basi sisi wanadamu ni wema, Hatuwezi kuwapa watoto wetu magonjwa, hatuwezi wapa kifo, hatuwezi waua. Mimi siwezi kuua mtoto wangu. Mimi siwezi kumwatakia mtoto wangu mabaya. Akija jambazi siwezi kumruhusu aingie kwenye nyumba bedroom ya mtoto wangu, siwezi. Lakini leo Mungu akija shetani anamruhusu aingie kwangu aniletee kifo, aniletee kansa. Mungu anamruhusu aniletee ukimwi. Mungu anamruhusu shetani aniletee kisukari, aniletee TB. God allows the evil to get me and he's calling me his son. No. Siwezi kubali. I don't agree with this God that kills and he's telling us he loves us. So it's time to wake up. Anza kumfikiri Mungu tofauti kama vile mimi nilianza kumfikiri. Nikasoma maandiko, nikapata kumbe Mungu hahusiani na giza. Let me surprise you. God didn't even create the darkness. Giza lilikuwa katika uso vilindi vya maji. Mungu hakuumba giza. So Mungu na giza hata hakuna mahali wanashikania. So mpendwa, anza kumwona Yesu Mungu kwa jicho la tofauti. So tumemwona ni mwovu kuliko mwanadamu. Sasa kama mimi siwezi kumpatia mtoto wangu kifo na anasema mimi ni mwovu, sasa mbona Mungu yeye anayesema ni mwema anampea mtoto wake kitu kibaya? Yaani Mungu sasa ndo tukimwomba samaki anatoa nyoka. Acha sisi anasema nyinyi watoto wakituomba samaki hatuwezi kuwapatia nyoka, lakini Mungu anatoa nyoka. So mimi naona hatumwabudu Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Kuna Mungu ambaye tunamwabudu ambaye sio yeye aliyetengeneza dunia na mbingu. Wakristo, Mungu tunayemwabudu siye Mungu ambaye anasubiri uende ukajitese mlimani ndo akusikize. Mungu ambaye anataka ujinyime chakula kabisa siku 7 ndo akujibu, akupatie viatu vya 2000. Yaani mtoto wangu ashinde mtihani lazima nijitese siku 30, niende niumwe na mbu ninyeshewe ndio Mungu anisikize mtoto wangu apite mtihani. Huyo ni Mungu gani? Who is that God that we serve? Mimi ninaona kama kuna Mungu ameingia makanisani mwingine ambao tofauti na ambao tunapaswa kumwabudu. So tuwe makini sana. Tuwe makini. Wakorintho wa pili 2 nafikiri ni 4 pale inasema kuna Mungu, kuna mtu ako hapo, tunafikiri ni Mungu tunaabudu, kumbe sio Mungu, ni mtu. My brethren, sikia hii. Nianzie mstari wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasizukie nuru ya injili na utukufu wake Kristo Yesu, sura yake Mungu. Yaani Kristo ndo sura ya Mungu, lakini sisi tunasema Elia ndo sura ya Mungu. Ayubu, kwa sababu Ayubu alisema Mungu, kwa Mungu unatoka ovu, Ayubu ndo sura ya Mungu. Musa ndo sura ya Mungu. Sijui Henoko ndo sura ya Mungu. Lakini hatutaki kuona kwamba Yesu kama ni sura ya Mungu, yeye hakuwahi kuua wala kupiga mtu. Lakini manabii wamelaani watu wakafa. So mpendwa, mimi ninachotaka kuambia ni Mungu ni Mungu wa upendo. Upendo wa Mungu tusilete kama upendo wa mwanadamu. Mwanadamu akikasirika anakuua. Akikasirika anakasirika, anakunyang'anya alichokupatia. Lakini Mungu anakupenda, na ukimkasirisha, ukifanya kitu cha kukasirisha, anakurudi. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo ama akasirike. Ahadi aliyokuahidi haibatiliki. So ni Mungu, ni Mungu mwenye upendo. Anatupenda sana. Mungu anatupenda mno. So muone Mungu kama baba yako, umchukulie kama anayekujali, usimchukulie kama adui. So tunapoendelea na kipindi hiki, tunapoendelea na kumwabudu Mungu, na tunapoendelea na kuzungumza na Mungu, zungumza na Mungu ukijua ni baba wa upendo na anakupenda, na upendo wake sio kama wa mtu kwamba atabadilika kesho ama kesho kutwa. Yeye habadiliki, yeye hageuki kabisa. So God bless you so much.
Tupatane tena next week. Asanteni. Karibu kiongozi wa maombi.